Katika hii dunia kuna watoto wanapitia maisha magumu sana. Angalia jinsi hawa watoto wanavyoteseka na wanaokota vitu ili mradi waweze kupata chakula. Sijui ni kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya historia yao. Kwa nini haya yote yanatokea? Ila kuna wawekezaji wawili walikuwa wanapita, na hii ilikuwa ni sehemu ambayo walikuwa wanasimamia ujenzi wao, wakashangaa kuwaona watoto wawili wanatia huruma sana, wako chini. Hivyo moyo wa huruma ukawaingia, ikapaswa wawafate wajue, je, ni jambo gani ambalo limewakumba hawa watoto na kwa nini haya yote wanayapitia. Na walivyoanza kuwauliza watoto, by the way, walikuwa ni wastaarabu sana, na akaanza kuwajibu, na vivyo walijitambulisha kwamba huyu ni mtu na kaka yake, yani huyu ni mtoto wa kike pamoja na kaka yake, na walikuwa hawajaenda shule kwa sababu hawana makazi na hawana wazazi, kwa sababu wazazi wao walifariki, hivyo ikawapasa waingie mtaani na wao kuanza kujitafutia. By the way, inahuzunisha sana, na wana miaka 8, just imagine, mkubwa na miaka 8 na mdogo na miaka 6. Inaumiza kiukweli, hadi wawekezaji ikawapaswa wasogelee karibu na kujua je, ni kitu gani ambacho kinawakabili. By the way, hawa ni watu wenye hela sana, na walishangaa sana kwa kuta watoto ambao wako barabarani, wako nje na hawana wazazi kwa sababu wazazi wao tayari wameshakufa. Na hawa wawekezaji walivyotaka kuwaomba ili waweze kuwasaidia hawa watoto, kiuhalisia hawa watoto walikataa kwa sababu walikuwa hawaamini mtu yeyote, japo njaa inawauma, ila hawakutaka kumwamini mtu yoyote na kuungana na mtu yoyote. Hivyo hata wawekezaji walivyowaomba kwamba waondoke na hawa watoto, ila hawa watoto waligoma na wakaamua watoto wajichenge zao waondoke zao, kwa sababu walikuwa hawaamini binadamu yoyote na walikuwa nadhani kila mtu sio mzuri kwao, walikuwa wanajijali wao kama wao. By the way, hawa watoto wako strong sana na vile vile wanajiamini na vile vile wameweza kukabiliana na hata hii hali ngumu ya maisha.